Wa pili alikuwa wa mjeshi hapo eh? Okay, wa mjeshi. Bamkwe. Nataka nikwambie jambo hili moja. Endapo ukinigia mwanao, nitahakikisha familia yako na ukoo wako wote na ulinda. Ah, nitashukuru, nitashukuru. Nitashukuru kweli kweli. Maana hapa mtaani kuna vibaka. Nitashukuru kweli kweli kijana. Naona chombo hiki. AK-410. Naiona chombo hiyo, naiona. Ila ipeleke kwa huko bwana. Ah, ipeleke kwa huko. Naiogopa mie. Nataka nikupe kitu hiki, nikwambie kitu hiki kimoja ambacho ukijui. Kama unakumbuka mwaka jana kulikuwa na majangili walivamia hapa katika ile pori letu la hapa. Eh. Wadona. Nakumbuka kipindi kile watu hawakuwa wapiti pale. Wakipita wakabwa wachuna maana nini watolewa tolewa hii yote hiyo kolomelo. Tulituma wanajeshi watano. Tulipambana kweli kweli. Wawili wakafariki. Tukabakia hao watatu. Tulitekwa. Kwa kweli ile kambi ilikuwa ni ngumu mno, kambi kama yai. Hakuna pa kutokea, hakuna mlango. Tukavaa masharti mawili, kufa ama tuliwalinda. Ah, hilo jambo lilikuwa ni gumu kwetu. Hakuna alikubali. Nikatoka peke yangu. Ha, mwanetu kwa hiyo unalinda au sio? Umeponaje mwana? Ah, usinitishie, usinitishie bila lako.
Oe. Amkwe vipi huyu? Acha mambo yako babu. Ila mimi nalo.
Kwa hiyo bamkwe, nakuahidi ukinigea mke wako, ukinigea mwanao, mtakuwa kwenye amani. Hii chombo itawalinda. Nipe mtoto, nipe chombo hiki. Mwanao nampenda, nakubali. Mtoto mkali kabisa. Haya, nimekuelewa.
Na ukinijia.
Nimekuelewa. Nimekupata. Bwana Mibange,